Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Hey, mambo vipi mtazamaji wa YouTube channel yetu? Shukrani sana kwa kuendelea kuwa na sisi na karibu tena kwa mara nyingine uweze kupata story mbalimbali ambazo zimeweza kutrend katika mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini zile ambazo tumekuwa tukiziibua na kukuletea hapa kwa namna moja ama nyingine. Najua ni mambo mengi sana bado yanaendelea katika mitandao ya kijamii, kila mtu anajaji kwa upande wake vile ambavyo anafikiri kupitia akili yake. Ni baada ya Diamond Platnumz kuzungumza katika uzinduzi rasmi wa redio yake, kama unakumbuka ilikuwa ni tarehe 23. Kuna kipindi kimoja kilianza ambacho kinakwenda kwa jina la Block 89, kilianzishwa na miongoni mwa mtu wa kwanza kufika katika kufanya interview kwenye kipindi kile alikuwa ni CEO wa media hiyo ambaye ni Diamond Platnumz. Alizungumza vitu vingi sana, maisha yake binafsi, muziki, projekti zake mpya ambazo zitakuja, watu ambao atashirikiana nao, namna ambavyo anahitaji kuuvusha muziki wa Tanzania kuupeleka mbali zaidi ya ulipofika, kufanya makubwa pia. Lakini kubwa zaidi ambalo alizungumza na bado limeendelea kukaa katika midomo ya watu ni kuhusiana na mzazi mwenzake Zari the Boss Lady, baada ya kusema kwamba Zari amekuwa akimcheat kipindi bado wako wote, kwa sababu hapo nyuma tulikuwa tukimshtumu sana Diamond Platnumz, tunasema kwamba Diamond anamchiti Zari, na hata wengi tulikuwa tukifahamu kwamba chanzo cha kuachana ni Diamond kumsaliti Zari pale ambapo alikumbatia na Wema. Kile kitendo Zari kilimuumiza, kwa mujibu wa Zari aliposema kwamba alichukizwa na Diamond Platnumz kuweza kuendelea kuwa karibu na maex wake, kukumbatiana nao katika event mbalimbali, kwa kile kitendo kilimuumiza. Lakini Diamond alifunguka mengi na akasema kwamba yeye binafsi hajawahi kuachwa na mwanamke, mara nyingi huwa anamfanyia mwanamke madudu mpaka anaamua kuondoka. Kwa hiyo hata Zari hakumwacha Diamond Platnumz kama wengi ambao tulikuwa tukifahamu. Diamond alisema yeye ndiye aliamua kumwacha Zari na akaamua kumfanyia madudu mpaka pale Zari alipoamua kumtandika lile Black Rose na kuamua kuanza kuishi maisha yake na Diamond abakie kuwa na maisha yake. Tunafahamu kwamba Diamond sasa hivi ana mahusiano yake mengine, yuko na Tanasha na wanaendelea tu vizuri, hatuoni figisu figisu nini, ingawa maneno katika mitandao huwa yanakuwa mengi, lakini kauli ambayo watu wengi waliistaajabu baada ya kuisikia ni baada ya Diamond Platnumz kusema kwamba Zari amewahi kumcheat, kudate na Peter wa P Square, lakini pia aliwahi kudate na trainer wake ambaye ni mwalimu, alikuwa akienda pale nyumbani kumfundisha mazoezi, lakini mbaya zaidi alilala naye katika kitanda chake nyumbani kwake mwenyewe Diamond Platnumz, kitendo ambacho Diamond kilimuumiza, lakini hakuwahi kufunguka katika mitandao, hakuwahi kusema, labda atakwenda kufanya interview akaseme, ila kwa mara ya kwanza alifunguka kwenye Block 89 na watu tukafahamu hivyo. Tuliona majibu ya Zari, alisema kwa upande wao yeye na familia wameshamsahau, wanaomba wakome kabisa, wakae naye, akae nao mbali, sijui nini na nini. Alizungumza vitu vingi sana, lakini katika mitandao kila mtu amekuwa na mtazamo wake. Kuna baadhi ya watu ambao wamesema Diamond amemdhalilisha Zari, kuna baadhi ya watu ambao wamesema kwamba Diamond yuko sahihi kwa sababu Zari pia ameshakuwa anafanya interview na anamsema vibaya Diamond. Kwa hiyo kila mtu amekuwa na mtazamo wake. Sasa kuna bwana Mwijaku, yeye pia amekuja na mtazamo wake. Da, Mwijaku ana vitu vyake bwana. Unajua Mwijaku sijui tumpe cheo gani, lakini kuna cheo ambao watu wameshakumpa wanaosema ni msemaji wa Insta. Yaani kila linalotokea Instagram, ukitaka kujua ufafanuzi wake, ukitaka kulisikia vizuri, mtafute bwana Mwijaku. Kwa hiyo Mwijaku yeye amekuwa na yake ya kusema. Kuna video clip ambayo amejirekodi na ameiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram ambao anatumia Mwijaku na ameiposti pale, lakini kubwa zaidi ambalo alikuwa akizungumza, anasema kwamba Diamond amefanya udhalilishaji kwa Zari, kule ni kumdhalilisha mwanamke. Kwa hiyo kile kitendo kwa upande wake yeye hajakifurahia na amesikitishwa na baadhi ya wanawake kuweza kama kusupport baada ya kuweza kumtetea mwanamke mwenzao kwa kitendo alichofanyiwa. Aliandika caption iliyosomeka hivi: msahau yule ambaye haoni thamani yako, msahau yule ambaye haoni thamani yako, wewe ni zawadi kutoka kwa Mungu. Haujeje duniani kuishi maisha ya stress kwa sababu ya mtu mmoja tu, tena ambaye mmekutana ukubwani. Ilikuwa ni caption ya Mwijaku, alafu akaposti na hiyo video clip. Wacha utazame na usikie kile ambacho amekizungumza Mwijaku, alafu tuambie kwa upande wako wewe una comment gani? Ni kweli Diamond amemzalilisha Zari au alikuwa amesema kile kilichopo moyoni mwake kwa upande wako unavyoona wewe?
Na hawa ndio wanaume rijali, lakini hawajielewi. Mwanamke anakubebea mimba, mwanamke anakuzalia, mwanamke anakulelea watoto, mwanamke anakulishia watoto, mwanamke anakuvishia watoto, mwanamke anafanya kila zuri linalohitajika kufanyika kwa mtoto, anakufanyia, anakusaidia kukufanyia yeye kama yeye. Alafu wewe rijali unasimama kwa akili yako ndogo na finyu mbele ya media unaanza kumdhihaki na kumdhalilisha. Oh, huyu ananicheat, huyu ananipenda, huyu ananifanya nini, huyu ananifanya nini. My brother, we have to learn through our mistake. Tunatakiwa tujifunze na makosa tuliyofanya, eh? Kumdhalilisha mwanamke haikusaidii chochote. Na wanawake mnakosea wapi?
Wanawake, kwa nini hamshikamani? Kwa nini hamwambiani ukweli? Mwenzako anapodhalilishwa, kwa nini unafurahia? Mimi nilitegemea wanawake mtaungana kupinga udhalilishaji, wanawake mtaungana kudhihakiwa, lakini mnacheka.
Kama ambavyo umeona, hicho ndicho ambacho amekisema Mwijaku kwa upande wake. Sijajua kwa upande wako unaweza ukasema kitu gani kwa kile ambacho alikizungumza Diamond Platnumz kwenda kwa Zari. Ni kweli alimdhalilisha au yeye alizungumza kile ambacho kipo moyoni mwake kuweza kufanya nafsi yake ikawa huru, kwa sababu yeye pia amekuwa akisemewa maneno mengi sana. Lakini wewe pia una uwezo kutuambia kwa chochote kile. Sema comment nyingi sana zimeenda kwa Mwijaku, kuna wengine wamemclash, kuna wengine wamemuunga mkono, kuna wengine wamesema ni kweli bwana Diamond anadhalilisha wanawake na sio mara ya kwanza waga anafanya hivi, anadhalilisha tu watu. Kwa hiyo kila mtu amekuwa na comment yake kwa upande wake. Sasa kuna mtu mwingine amecomment akasema hakika umenena, akamuinulia mikono. Huyu ni mwanadada ambaye anatoka katika kiwanda cha filamu hapa nchini Tanzania, anakwenda kwa jina la Salma Salmini, wengi tukimfahamu kama Sandra. Sandra pia alidropisha comment yake pale, alafu akasema hakika umenena. Ila Sandra pia walipatikana watu wa kumcrush wakasema kwamba amenena nini? Mara ngapi Zari amemdhalilisha Diamond Platnumz mpaka alifika hatua ya kumuita mbwa wake? Kuna mtu mwingine alicomment akasema kwamba we Mwijaku nyamaza, mambo ya mapenzi waachie wenyewe, wala usitake kuegemea upande wote, utapoteza muda wako tu. Lakini kuna mtu mwingine alicomment akasema ah, Mwijaku chukua soda hapo dukani kwa Mangi na kuja kulipa. I mean, yeye alikuwa akimuunga mkono Mwijaku kwa kile ambacho amekizungumza. Lakini kuna mtu mwingine alicomment akasema jamani, hii video naipataje? Maana ni ujumbe unafaa kusambazwa kila kona. Lakini mwingine alicomment akasema sijui kama kuna baya Diamond ameliongea mahali popote, maana kipindi anaongea Zari ilikuwa sawa. Acheni chuki za kijinga wa Bongo, kwani wewe ni nani mpaka unaropoka ropoka hovyo? Lakini kuna mtu mwingine alicomment akasema kwanza usishindane na mwanaume aliyelelewa kwenye maadili ya ukosefu wa adabu. Huyu Diamond alilelewa kihuni, hana maadili ya heshima, toka ameanza uchafu na wanawake kama mbwa anayeishi barabarani, na ulimbukeni wa kupata pesa ndo unazidi kufanya kuwa mbwa koko. Wapo bilionea kina Dewji, hata mke wake hatumjui, kwa nini yeye anakuja kumdhalilisha mwanamke? Lakini kuna mwingine alicomment akasema Mbosso alisema na wewe ni mwanamke pia, basi atafute wanawake wenzako muungane kukemea hilo kama limekuuma. Yeye alikuwa pia kimcrush Mwijaku. So kila mtu ametoa mawazo yake kwa upande mwingine kuhusiana na kauli ya Mwijaku, lakini wewe pia kwa upande wako unaweza kutuambia unadhani Mwijaku yuko sahihi kwa kile ambacho amekisema kwamba Diamond anadhalilisha wanawake. Da, ni kauli fulani hivi ambayo ukiifikiria japo kwa upana kuna kitu unaweza kupata ndani yake. Ingawa mimi simuungi mkono sana Mwijaku wala simuungi mkono sana Diamond Platnumz. Mimi nipo katikati. Kila mtu ana lolote la kusema ambalo linamjia katika akili yake, kwa sababu unapotaka kuzungumza kitu yaweza kuwa kilikuwa kinaumiza sana nafsi yako. Sasa unataka ukitoe nafsi yako ibakie kuwa huru. Sasa una uwezo wa kusema chochote kile unachojisikia. Tanzania ni nchi huru jamani, unasema chochote kile ili mradi tu usivunje sheria za nchi, lakini pia unaangalia unasema kwa wakati gani na unamsemea ni nani. So hapo ukienda kwa upande wote, pande zote mbili, hata Zari pia alikuwa akisema na alipaswa kuangalia anasema kwa wakati gani na anayemsemea ni nani. So Diamond Platnumz alipaswa kuangalia anasema kwa wakati gani, anayemsemea ni nani na kwa nini ameamua kusema vile, sababu anakuwa nazo yeye, kwa nini ameamua kusema vile. So wewe pia una mchango wako wa kusema kwa chochote kile ambacho umeona kwa upande wa Mwijaku, kwa upande wa Zari yale aliyokuwa akiyasema, lakini pia kwa upande wa Diamond Platnumz baada ya kusema kwamba Zari amekuwa akimcheat. Zari alikuwa ni wife material, lakini aliwahi kumcheat na Peter P Square pamoja na trainer wake. So Mwijaku amekuja kusema hilo. Hebu tuambie kwa upande wako una comment gani tutaweza kupita nayo. Karibu tena kwa mara nyingine ndani ya YouTube channel yetu. Usikose kusubscribe na usikose kubonyeza alama ya kengele ili uweze kuwa kwanza kupata habari ambazo zinakuwa zimetufikia kwa muda mwafaka. Karibu sana.
Na hawa ndio wanaume rijali, lakini hawajielewi. Mwanamke anakubebea mimba, mwanamke anakuzalia, mwanamke anakulelea watoto, mwanamke anakulishia watoto, mwanamke anakuvishia watoto, mwanamke anafanya kila zuri linalohitajika kufanyika kwa mtoto, anakufanyia, anakusaidia kukufanyia yeye kama yeye. Alafu wewe rijali unasimama kwa akili yako ndogo na finyu mbele ya media unaanza kumdhihaki na kumdhalilisha. Oh, huyu ananicheat, huyu ananipenda, huyu ananifanya nini, huyu ananifanya nini. My brother, we have to learn through our mistake. Tunatakiwa tujifunze na makosa tuliyofanya, eh? Kumdhalilisha mwanamke haikusaidii chochote. Na wanawake mnakosea wapi? Wanawake kwa nini hamshikamani? Kwa nini hamwambiani ukweli? Mwenzako anapodhalilishwa, kwa nini unafurahia? Mimi nilitegemea wanawake mtaungana kupinga udhalilishaji, wanawake mtaungana kudhihakiwa, lakini mnacheka.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.